Fontain Gate Sports Academy sasa imeandaa michuano maalum ya wanawake itakayoshirikisha zaidi ya timu sita kutoka mataifa mbalimbali ya Afrika. Kutoka nchini Kenya, timu inayomilikiwa na mke wa rais wa Kenya, Mama Magret Kenyatta, timu hiyo inayofahamika kama Gaspa itashiriki pia michuano hiyo. Kuelekea kuanza kwa michuano hiyo, leo waandishi wa habari wamepata nafasi ya kuongea na waandaaji na hii ndio ilikuwa kauli yao.
Naam, ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza nianze kwa kujitambulisha. Naitwa Bwana Calvin Shaban Heri, ni manager wa Fontain Gate Sports Academy, kituo ambacho kinajihusisha na kukuza na kulea vipaji vya soka kwa watoto wa kiume na wa kike. Lakini sambamba na hilo, Fontain Gate Academy tunazo timu zetu mbalimbali ambazo zinashiriki katika madaraja mbalimbali. Kwa wanaume tunayo timu inayoshiriki daraja la kwanza, lakini kwa kina dada tunayo timu inayoshiriki ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Leo tumeomba kuonana nanyi. Dhumuni letu kubwa ni kuwatangazia na kuutangazia umma kwamba rasmi sasa tunaenda kuanzisha mashindano yetu makubwa ya kimataifa, mashindano ambayo yatakuwa yanaendeshwa katika kipindi cha maandalizi ya kuelekea katika msimu wowote unaokaribia kuanza katika kila mwaka. Kwa hivyo tumeandaa mashindano ambayo ni mashindano ya kimataifa, na katika mashindano haya tunategemea yafanyike katika tarehe 10 hadi tarehe 17 ya mwezi wa 9. Kwa hivyo kuanzia Ijumaa ijayo ya tarehe 10 mpaka 17 ya mwezi huu wa 9 2021 tutaanza mashindano hayo ya kimataifa. Na lengo kubwa hapa ni kutoa fursa kwa vilabu vyetu vya ndani na nje ya nchi kuweza kupata nafasi ya kujiandaa vyema kuelekea katika msimu ambao unaenda kuanza wa 2021 2022. Kwa hivyo hii tutakuwa tunaifanya katika kila mwaka kipindi kama hiki, kutoa fursa kwa timu hizi kuweza kujiandaa vyema na kuona namna gani wanaweza wakajipanga zaidi kuelekea katika msimu husika. Mashindano ya Gates International Tournament, hilo ni jina maalum ambalo tumetoa kwa ajili ya mashindano haya, Gates International Tournament. Gates maana yake ni Girls Empowerment Through Soccer. Girls Empowerment Through Soccer. Kwa hivyo utaona kwamba ni mashindano ambayo tumedhamiria kuwa empower kina dada kuweza kuwahamasisha kushiriki katika mambo mbalimbali. Utaona mashindano yetu ni mashindano ya kinamna ya tofauti zaidi kwa namna ambavyo tumejiandaa. Lakini zaidi ya yote mashindano haya yatafanyika katika viwanja vya Fontain Gate Arena na mechi zote zitapigwa hapa kwa ratiba ambayo tutaitoa hapo baadaye. Tunazo timu sita kwa msimu huu wa kwanza, na tumefanya hivi ili kidogo kuweza kufanya kitu ambacho kina uhakika, na baadaye tutaendelea kuongeza idadi kulingana na mahitaji ya wakati. Naweza kuzitaja timu hizo ni kwamba tunayo Fontain Gate Princess kama wenyeji wa mashindano, lakini Oyster Bay Girls ya kule Dar es Salaam, lakini tunayo JKT Queens, tunayo pia Gaspo kutoka Kenya, tunayo Renes kutoka Uganda, na zaidi ya yote tutakuwa na mshindi wa mashindano yanayoendelea ya Malkia Ndondo Cup. Kwa hivyo bingwa wa Malkia Ndondo Cup naye ataungana katika timu hizi sita kwa ajili ya kuendelea na mashindano haya. Hapo siku za usoni tutaenda kumsema mgeni rasmi katika mashindano haya, especially kwenye siku ya ufunguzi. Kwa hivyo mgeni rasmi tumedhamiria kumleta mtu ambaye ana dhamana ya michezo kiserikali, lakini pia watakuwepo viongozi mbalimbali ambao wana dhamana ya kimichezo katika vyama mbalimbali, TFF pamoja na vyama vingine ikiwemo viongozi wa soka la wanawake.
Mimi naitwa Nixon George. Nixon George ni mkurugenzi wa biashara na ubunifu kutoka 103.3 CFM Dodoma. Kwanza namshukuru Mungu kwa kuweza kupata nafasi ya kuwa official media partner kwa upande wa audio content. Sisi ndio tumepata nafasi hii ya kuweza kuchukua maudhui ya kisauti ya mashindano haya ya Gates Tournament. Sisi kama CFM ni kituo namba moja cha burudani kutoka Central Zone ambacho kina moja kati ya sera yetu kubwa ni kuhakikisha kwamba tuna support michezo, lakini pia tunaweza kuwa empower watoto wa kike, na ndio maana tuna projects nyingi sana ambazo zinawapa nafasi watoto wa kike ama zinawawezesha watoto wa kike kuweza kuprosper kupitia project yetu ya Acha Niruke Simkekete. Hii ni project ambayo inamuempower mtoto wa kike. Tukaona kabisa kwamba hivi kwa kuwa wenzetu Fontain Gate wana hii project, Kuna kila sababu, yani kuna kila sababu ya sisi kuweza kushirikiana nao kuhakikisha maudhui haya yaweze kuwafikia wana Dodoma, lakini na kanda ya kati, lakini pia kuyapeleka duniani. Hakuna mtu ambaye ataweza kubisha kwamba haya ni mashindano yanaweza kuwa ni makubwa sana ambayo ya kimataifa ambayo yanatokea nje ya Dar es Salaam. Watu wengi wanazoea kwamba mashindano makubwa ya kimataifa yanafanyika Dar es Salaam, lakini naomba tuambie kwamba hivi mashindano haya makubwa yenye sura ya kimataifa yanatokea huku kanda ya kati. Sisi tukaona kabisa kwamba hii hapa ni opportunity nzuri ya kuhakikisha kwamba hivi tunaweza kupeleka maudhui haya duniani.